Mkuu wa Mkoa wa Lindi Zainabu Telack ametembelea kijiji cha Gendabi, eneo lililoathirika na mafuriko, maporomoko ya tope na magogo wilaya ya Hanang' mkoa wa Manyara, na kukabidhi misaada mbalimbali kwa waathiriwa iliyotolewa na wadau mbalimbali mkoani humo. Amesema wametoka Lindi kwa ajili ya kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan, mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga na wanahanang' kwa ujumla katika wakati mgumu wanaopitia kwa sasa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuja kutoka Lindi kwa ajili ya kuja kwanza kumpa pole Mheshimiwa Rais, kukupa pole Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara, wananchi wa Hanang' pamoja na wananchi wote wa mkoa wa Manyara na Watanzania kwa ujumla kwa hili janga kubwa ambalo limetokea kwa taifa letu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeona tusikuache peke yako. Kwa hiyo na sisi Lindi tukaona tuje ili tukawape pole wananchi wa Hanang' ambao wamepatwa na shida hii kubwa. Tunafahamu walitoka kwenye nyumba zao hawana chochote. Kila aliyetoka nyumbani kwake ametoka kama alivyokuwa ameamka. Kwa hiyo shida ziko kubwa nyingi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeona juhudi ambazo umekuwa unafanya. Kwanza pole na hongera sana. Kwa hiyo tumekuja kutoka Lindi tukiwa na vitu vifuatavyo. Tumenunua majora, vijora hivi kwa ajili ya wanawake. Tunajua kina mama shida yao ni kubwa sana. Mama akiwa na nguo moja ni shida nyingi, atapata shida kubwa. Kwa hiyo tumeleta vijora hivi 300 kwa ajili ya kina mama, na hivi kwa namna ambavyo wanawake tunajua kila mwanamke anaweza akavaa, vitawasaidia. Lakini tumeleta kanga doti 200, tumeleta mafuta ya kujipaka katoni 30, tumeleta pedi za kina mama. Na ili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumeona tuliangalie, pengine linaweza lisionekane, lakini wanawake wale ambao wako kwenye siku zao wanaweza wanapata tabu. Kwa hiyo tumeleta katoni 14 za pedi za kina mama. Pia tumeleta Pampers za watoto pisi 840. Tumeleta nguo za ndani za wanawake na wanaume, lakini za watoto wa kike na watoto wa kiume pisi 324. Tumeleta unga wa lishe kwa ajili ya watoto wadogo. Wako watoto ambao wameanza kula, lakini sasa kwa sababu tunaleta chakula cha jumla, tukasema sisi tuwaangalie watoto. Kwa hiyo tumeleta kilo 48 za unga wa lishe, unga maalum ambao umetengenezwa kwa ajili ya watoto. Tumeleta pia maziwa ya Lactogen 1 kopo 12 kwa ili hao watoto wadogo ambao hawajafika miezi 6, mama zao tunajua kwa hii janga lilotokea wanaweza wakawa hawana maziwa. Kwa hiyo tumeleta haya maziwa ili watoto hawa waweze kupata maziwa, waweze kupata lishe, lakini tuendelee kuangalia ukuaji wao ukienda vizuri pamoja na janga ambalo limejitokeza. Kwa hiyo nirudie kuwapa pole sana wana Manyara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pole sana wana Hanang' kwa hili janga ambalo limejitokeza. Kubwa, tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atupe mvua za kiasi, mvua ambazo zitatupa chakula, lakini asitupe mvua hizi ambazo zinatuletea maafa. Naamini kila mtu kati yetu anaendelea kumwomba Mungu ili na Mungu wetu naamini anatusikia. Niendelee kuwapa pole sana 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 wana Manyara. Niseme wana Lindi wako pamoja na nyinyi. Ndugu zenu wa Lindi wako pamoja na nyinyi kwenye janga hili, na ndio maana wakatutuma sisi tuje ili tuweze kuwasilisha msaada huu kutoka kwa wadau wa Lindi ambao wameona jambo hili likitokea na wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais, wako naye kwenye jambo hili. Nashukuru sana.
Mara baada ya kupokea misaada hiyo, mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga amempongeza na kumshukuru mkuu wa mkoa wa Lindi Zainabu Telack kwa namna ambavyo ameguswa na janga hilo na kuahidi kuwa serikali itahakikisha misaada yote iliyotolewa inawafikia waathirika wote.
Kweli kama ambavyo mmeona janga lilotukuta ni kubwa na ni janga la kitaifa. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya 6 kwa namna ambavyo walivyolibeba swala hili kimkakati, swala la kitaifa.
Tumepata shida ndio, lakini tumepata faraja kubwa sana. Wananchi wa mkoa wa Manyara wana imani kubwa sana na serikali yao. Wana imani kubwa sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Lindi, sisi wananchi wa Manyara, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametuzika, ametuvalisha, ametulisha. Kila mwananchi aliyefariki hapa amezikwa kwa gharama ya serikali pamoja na pesa kidogo za kwenda kufanyia shughuli za mazishi. Lakini kila majeruhi ameendelea kupata matibabu kwa gharama za serikali kwa levo yoyote ya ugonjwa aliyokuwa amepata. Lakini waathirika wote ambao wapo kwenye kambi zetu tatu hapa katika mkoa, wote wameendelea kupata huduma nzuri za malazi na mahitaji yote muhimu kwa gharama ya serikali. Tunaendelea kuwashukuru sana. Misaada hii kwetu sisi ni mikubwa na tumekuwa kwenye uhitaji kweli kweli. Kama ambavyo wametangulia kusema kwamba baada ya janga hili hakuna hata mmoja aliyetoka ndani hata na kanda mbili. Kwa hizi nguo zinakwenda kuwavalisha wakina mama wa Manyara na wao wajione wapo katika eneo lingine la kupata misaada, lakini shughuli zao za kila siku ziweze kuendelea. Kazi kubwa sana imeendelea kufanyika hapa licha ya wadau wanaokuja kusaidia misaada mbalimbali, lakini serikali imeendelea kufungua hili eneo. Hapa palikuwa pamefunga, hata leo nyinyi msingeingia hapa, palikuwa hakuna sehemu ya kupitika. Lakini kazi inafanyika hapa usiku na mchana, yaani mchana kuna mwanga na usiku pia kuna mwanga. Vikosi viko hapa vinafanya kazi, mazoezi ya kujaribu kuendelea kutafuta mili, lakini kufungua mji ili watu waendelee na kazi zao imeendelea kufanyika. Sasa hivi ukipita kuna baadhi ya maduka walau sasa yako wazi. Lakini kuna baadhi ya nyumba sasa watu wana uwezo kuingia ndani na kupiga deki kujaribu kutoa matope ili waweze kuona wanaweza tena kurudi kwenye maisha. Lakini watu wote waliosalimika wote walikuwa wako barabarani humu wamejaa, hawana pala pa kwenda kuanzia asubuhi mpaka asubuhi. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa Lindi kwa kutukimbilia, mmetutendea wema mkubwa mno. Tuna kundi kubwa la wakina mama na watoto ambao ni wahitaji. Hizi taulo za kike hapo, maziwa na lishe zinakwenda kusaidia kweli kweli kundi kubwa la watoto ambao wapo. Serikali imeendelea kuchukua sehemu yake ya kufanya kazi, lakini na nyinyi pia kama wadau mmeendelea kutuunga mkono na sisi tunawashukuru sana. Tunawahakikishia, tufikishie salamu kwa wananchi wa Lindi kwamba michango yote na vitu mlivyotuletea vitakwenda kufika kwa wahusika na vitatumika kwa kadiri itakavyopaswa kutumika. Wanufaika wao ni waathirika na waathirika hao watanufaika na hii misaada. Ndio maelekezo ambayo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia na sisi tunaisimamia hiyo. Mimi naomba nikushukuru tena sana kwa mara nyingine, wewe mwenyewe binafsi dadangu Mheshimiwa Zainab, karibu sana. Lakini pia Mheshimiwa DC karibu sana, Katibu Tawala karibu sana, na mtufikishie salamu zetu za dhati huko mnakorudi kwamba tumefarijika na tumeshukuru sana, na karibuni tena Manyara. Asanteni sana. Tumeendelea kupokea michango na misaada mbalimbali kutoka kwa wadau. Na unapopatwa na janga huwezi kujizuia kuto kupokea michango, huwezi kusema kwamba sitaki misaada. Tunaendelea kuipokea misaada, lakini pia tunaendelea kuwaomba wale wengine ambao wako huko wanasema kwamba labda kumejaa misaada huwa haijai. Tunaendelea kupokea misaada. Tunahitaji bado, uhitaji ni mkubwa. Tuna vyombo hapa, hivi vyombo ambavyo vinatumika katika kufanya usafi na vitu vingine. Vyombo hivi vinafanya kazi usiku na mchana. Hapa kwa siku moja tunatumia mafuta sio chini ya lita 3700 mpaka lita 4000 kwa vyombo vyote vilivyoko hapa. Tuna hivyo vijiko sijui vinahitaji kwa kitaalamu sijui zaidi ya 20 viko hapa. Tuna malori, tuna vile vya katikati, tuna mitambo mingi hapa ambayo inafanya kazi. Kwa hiyo tunaendelea kupokea hii misaada, lakini baada ya hapa pia hawa ambao wameathirika wako hapa wanahitajika kurudi waende wakaanze maisha yao. Kwa hiyo serikali pia tunajipanga kuhakikisha kwamba wanapata maeneo ya kudumu ili maisha yaweze kuendelea. Kote huko kunahitajika nguvu ya pamoja. Kwa hiyo tunaendelea pia kupokea misaada mbalimbali, lakini tunawahakikishia wale ambao wameleta tayari misaada yao inatumika ipasavyo. Ukipita saizi mitaani huko kwa wale ambao wamesema sisi tunakwenda kuishi kwa ndugu zetu, kila mmoja ameondoka na mzigo wake, magodoro ya kutosha, kila mmoja amepata chakula cha mwezi mmoja cha kwenda kula na mahitaji yote mengine muhimu, ndoo, mabeseni, sufuria, sahani, majiko. Tuna majiko hapa aina mbili. Kwa hiyo kila mtu anasema jiko ambalo anadhani kwa muda huu kwake litakuwa rafiki. Tuna majiko ya mkaa ambayo yanatumia mkaa mbadala, lakini pia tuna majiko ya kisasa ya gesi.
Pleti mbili na mitungi yake. Kwa hiyo kila mmoja amepata kulingana na kile ambacho kinafaa kwenda kutumia kwa muda huu kwenye makazi ambayo ameenda kukaa. Lakini bado serikali tunaendelea kuwafuatilia, kuwaona wanaendaje. Wamepewa chakula na mahitaji ya mwezi mzima, sabuni, mafuta na vitu vingine, lakini pia tunaendelea kuwahudumia huko waliko, pamoja na kutoa huduma maalum kwa watoto, watu wazima, yani wazee na watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo misaada hii kwetu ni muhimu na tunaitumia ipasavyo, na tunaendelea kuwashukuru sana wote ambao wanaendelea kutuletea misaada.
Asante kwa kutufuatilia. Hii ni Walter Habari. Mimi ni Johnny Walter.